Ina maana Hadija ameshindwa kuendelea kutuvumilia?
Usijali mume wangu, ndio imeshatokea. Hatuna budi. Hebu ngoja mimi niende kwa dada. Dada, kiukweli mimi na mume wangu siku hizi tuna maisha magumu sana. Yaani huwezi amini, sijatia kitu chochote mdomoni tangu jana mchana.
Pole sana mdogo wangu, unatakiwa kuwa mvumilivu kwa mumeo. Usije kuona watu wanazeka kwenye ndoa zao ukajua wote wana raha. Na hizi kuta za majumba zinaficha mengi sana. Shukuru wewe unakosa kula, kuna wengine wanapigwa kila itwapo leo, lakini bado wanaishi kwenye ndoa zao. Uvumilivu ndio silaha kwenye maisha yako, umenielewa?
Nimekuelewa sana dada, na kila siku nitaendelea kukumbuka usia wako.
Sawa mdogo wangu, si unakumbuka mume wako alijitoa sana kipindi kile umepatwa matatizo. Hivyo nawe inatakiwa kuonyesha upendo katika kipindi hichi kigumu ambacho mume wako anapitia. Na imani Mungu yupo na atasimama tena. Ngoja nikuchotea unga na mchele pamoja na maharage nikusaidie ndani ya siku mbili tatu.
Asante dada.
Huu unga, maharage na huu mchele vya kusaidia hata siku mbili, vya kusaidia hata siku mbili mbele.
Asante sana dada yangu.
Usijali mdogo wangu, wewe ni familia yangu, siwezi nikuacha udhalilike. Aliyakuwa nina uwezo wa kukusaidia. Usisite muda wowote utakapokuwa na shida. Kama ninacho nitawapa.
Asante sana dada yangu. Basi acha mimi ngoja nikapike. Nataka niende nikampikie tule.
Hata usijali. Na kwa siku nyingine ukiona tatizo lolote, shida yoyote, usiogope kuniambia. Nitakusaidia sababu wewe ni familia yangu.
Ah, dada, ndio maana nakupenda.
Haya, karibu tena.
Yule mwanamke umwache. Wewe mwanamke, hivi ni lini utatoka kwenye maisha ya kakangu?
Wifi, huo sio uungwana. Yaani umefika tu bila hata salamu.
Ungwana unaujua wewe? Yaani kwanza toka mjuane kakangu, hamjawahi kufanikiwa chochote kile. Wakati kakangu mara ya kwanza anaanza maisha alikuwa vizuri tu, hata mwenyewe nikifika alikuwa ananisaidia. Lakini toka uingie wewe kwenye maisha yake, unamletea nuksi na amefeli kimaisha, anaombaomba tu kwenye mitaa. Uoni?
Wifi, ina maana mimi nimemfanya kaka yako awe ombaomba?
Unauliza nini? Unauliza jibu au? Unataka nikujibu? Wewe wapi wewe? Vipi kwani?
Wifi, ni maneno gani hayo unaongea? Hivi umesahau kuwa kabla hujafa hujaumbika wifi? Na matatizo ameumbiwa binadamu. Ni Mungu pekee ndo anayepanga, sio mimi.
Hebu kwanza nicheke kwanza mwenzenu. Hivyo mwanamke unajielewa kweli wewe? Ninachokiongea mimi hapa ukielewi au ukijua hujui maana yake au nikutafsirie uelewe? Nimekwambia vipi? Toka uingie kwenye maisha ya kakangu umekuwa nuksi na chanzo ya matatizo ya kakangu mimi. Aeleweki, hana maisha ya ovyo ovyo, anachokivaa kieleweki. Mimi ndo nafanya nini kumhangaikia kakaangu? Lakini sasa wewe unachokifanya hapa ni kumfaisha tu kakaangu. Acha kumzingizia Mungu. Alafu watu wote, yani Mungu angalia watu wote akugea wewe matatizo. Wewe mkoa nani hasa? Sasa sikiliza, nitahakikisha wewe na kakangu unaachana. Labda sio mimi. Upo na siwezi kukubali wewe endelee kudumu na kakaangu. Yaani yule mwanamke gani yule? Ah, mimi simtaki kabisa. Nuksi tu.
Dada, nimechoka mwenzio. Maisha nayoishi ya tabu, manyanyaso, Kula yetu yenyewe ya shida. Lakini dada yake kila siku ananidhalilisha, ananitukana. Anasema mimi ndo namharibia mdogo wake, namfanya mdogo wake awe ombaomba. Mimi bora nidai tu taraka nirudi nikae na dada yangu. Nimechoka dada.
Pole sana. Alafu tambua yule ni mume wako wewe. Hao wengine ni mawifi tu. Umeelewa? Kwa hiyo usikate tamaa hicho kizembe hivyo. Simama imara mwenyewe. Hauna msaada mwingine zaidi ya kujisimamia imara mwenyewe. Na utambue wewe aliyekupenda ni mume wako. Unajua changamoto za mawifi lazima waongee, wataongea watakavyo, lakini simama wewe ambaye wewe ndio ulilizika kuwa na yule.
Lakini dada, nimechoka. Thamani yangu iko wapi dada? Kila siku manyanyaso, ananisema, ananitukana, ananidhalilisha. Bora tu nije nikae na wewe dada yangu. Nimechoka mwezi.
Hapana, sio kuchoka kihivyo Diana. Umenielewa? Inatakiwa uvumilivu. Inatakiwa uwe na busara. Halafu kumbuke wewe mume wako jinsi alivyokusaidia kipindi kile unaumwa. Kwa nini wewe usimpambanie saa hizi? Wewe jaribu kuvumilia. Pole mdogo wangu. Itakaa sawa tu. Umenielewa? Pole sana. Haya ni maisha. Umeelewa? Uvumilivu ndio inayotakiwa.
Sawa dada, nimekuelewa.
Pole.
Maisha ni maisha magumu sana.